Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tupo hapa Kilimani Zanzibar, ambapo tutakuwa na khutba na swala ya Ijumaa hapa katika msikiti wa Fatima binti Mirdas, ambapo leo tutakuwa naye Ustadh Abdurrahman Sharifu kutokea pale maeneo ya Kaole Bagamoyo Al-Qalbi, na mada ambayo itakayohusiana na suala zima la istighfar. Basi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, DOP Director of Photography Kahale, mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, lakini naye tukiwa na Fandan Luqman Atiki. Mimi ni Watamaaman. Basi kwa sasa moja kwa moja nikupeleke msikitini kuweza kusikiliza khutba hiyo na baadaye kujumuika katika swala ya Ijumaa. Basi falia tafadhal mashkuran maajura, mtazamaji mpendwa, tuwe pamoja Watamaaman na asantum.
Alhamdulillah, alhamdulillahi almaliki dayyan alkarimi almannan arrahimi arrahman khaliqul insu waljan dhakiri man dhakarahu wa shakiri man shakarahu wa ghafiri dhanbi man istaghfarahu wa nasiri man nasarahu wa ghafiri dhanbi man istaghfarahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa muallimana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu innahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyiduna Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal-ard وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة المسلمون, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uwezo wake Allah ameweza kutudirikisha, kutufikisha leo Ijumaa ya tatu hii, Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni mwezi 16 Ramadhani mwaka 1447 Hijri, sawa na tarehe 6 mwezi wa 3 2026. Kwa ihsani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya katika nyumba yake tukufu ili kuweza kupeana nasaha mbalimbali, nasaha ambazo zinazohusu masala ya dini yetu na mambo ya kidunia, nasaha vile vile zinahusu mambo ya akhera na mambo ya kijamii kwa ujumla. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ikiwa sote tunafahamu kwa yakini kabisa kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawika katika makumi matatu. Awaluhu rahma, kumi la kwanza lile linakuwa ni kumi la rahma. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la pili linakuwa ni la maghfira.
Mja kusamehewa na Mola wake. Na wa akhiruhu utqun minan nar, na kumi la mwisho linakuwa ni la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillah kwa kuweza kutimiza lile kumi la kwanza, kumi la rehma, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzipate rehma zake inshallah. Ikhwata al-iman, tumo katika kumi la pili. Kumi hili ni la maghfira, la kumuomba msamaha Mola wako, kutaka kusamehewa makosa yako au makosa yetu, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akatuingize katika pepo yake ya Jannatul Firdaus. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lazimahu al-istighfar, yule ambaye mwenye kujilazimisha kuleta istighfar, kutaka msamaha kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo haya yafuatayo basi yatamwajibikia, atayapata. Kwanza Mtume anasema ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu atamjalia kutokana na yale mashaka mashaka aliyokuwa nayo, huzuni, basi kwake yeye zitakuwa ni faraja. La kwanza. Lakini jambo la pili Mtume anasema wa min kulli dhiqin makhraja, na jambo la pili atakalolipata na dhiki zilizomzunguka zilizomtawala mja huyu, makhraja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani yake zitamuondokea. Lakini jambo la tatu, mtu huyu atakuja kufanikiwa kupata warazakahu min haithu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atampa riziki ambazo kwamba yeye hatozitarajia bila ya hisabu. Ndugu zangu katika imani, istighfari ni jambo ambalo kwamba ndiyo hutuba yetu ya leo. Ni wajibu kwa kila mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka maghfira kwa Mola wake, kwa sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea kosea, lakini wa khairu khata'ina tawwabun, lakini aliyekuwa bora katika wale wanaokosea ni wale wanaofanya haraka kurudi kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awasamehe makosa yao. Utakapokosea basi unatakiwa haraka hurudi, kwa sababu huna dhamana ya kujua uhai wako na maisha yako yamebakia muda gani au kiasi gani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba utakapofanya kosa, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, utakapofanya jambo baya basi fanya ukizindukana tu alhasana, pale pale fanya jema, tamhuha, lile jema linafuta lile baya. Alafu la mwisho akasema wa khaliqin nasa, changanyikana na watu bikhuluqin hasanin, kwa tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu katika imani, tuko katika kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake na waumini. Qur'ani inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, aya tuliyoisoma ya 133 suratu Al-Imran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, fanyeni haraka kurejea kwa Mola wenu, kuleta istighfari kwa Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ameiandaa pepo ili akulipeni nyinyi baada ya kumwomba msamaha. Pepo hiyo upana wake ni kama mbingu na ardhi, pepo hiyo, na utapewa bila ya wasiwasi Sheikh, pale ambapo utakaposamehewa. Allahumma ja'alna minhum, Mungu atujalie atusamehe makosa yetu inshallah.
Na atulipe pepo hiyo inshallah. Wa jannatun ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Lakini masharti ya hiyo pepo, uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ndipo pale pana kazi kubwa sana. Mcha Mungu ni nani? Ukitaka kumjua mcha Mungu, endelea kuipekua Qur'ani, uiangalie Qur'ani inasemaje kuhusu Qur'ani, kuhusu mcha Mungu. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema tena kwa kuwaita waja wake na waumini, anasema katika aya ya 8 surati Tahrim, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomuamini Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeeni kwa Mola wenu, rejeeni kwa Mola wenu taubatan nasuha, marejeo yale ya toba ya kikweli kweli. Mtakaporejea kwa Mola wenu, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, ili Mola wenu apate kukusameheni makosa yenu. Jamani, sisi tulokusanyika hapa msikitini na waliokuwa hawapo msikitini, kila mmoja ana makosa yake, hakuna aliyokuwa perfect. Utakaposamehewa makosa kuna malipo. Mwenyezi Mungu anasema wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nitakuingizeni katika pepo ambayo inapita chini yake mito. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, siku ambayo hatomhuzunisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao itakuwa imeenea pembezoni mwao na mbele yao. Wale watu baada ya kuwa ile nuru imewaenea, yakuluna, watakuwa wanasema rabbana, ewe Mola wetu, atmim lana nurana, umetutimizia nuru yetu, waghfir lana, basi tunachokuomba sisi tusamehe katika yale tulokosea, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tumepata fursa hii. Hii fursa tuitumie ya kuomba msamaha kwa Mola wetu ili tupate malipo mazuri hapa duniani na kesho akhira. Na sharti za kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alayhi anasema sharti za toba zipo tatu, zipo nne. Zisikilize vizuri. Shurutu tauba arba'atun, sharti za toba ziko tatu. Hizi sharti hizi Al-Imamu An-Nawawi anasema, yakulu, anasema al-awwalu, ya kwanza, al-iqla'u 'anil ma'siya, kuhama katika yale makosa. Baada ya kukaa ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha katika lile ulilokosea, sasa unalihama lile kosa, yani hutolirejea tena. Al-iqla'u bil ma'siya, sharti ya kwanza hiyo. Lakini wathani, sharti ya pili, al-Imamu An-Nawawi anasema annadamu alaihi, ni mtu kuleta majuto, kukaa ukajuta, kwa nini umefanya yale makosa. Unajuta mbele ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku unasikitika kwa kumuomba Mola wako msamaha. Lakini jambo la tatu, athalithu, wanasema alazmu alla yaudu ilaihi, unaweka sasa azma kwamba unamwambia Mola wangu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya yote haya kuyazungumza na kurejea kwako, naweka azma kwamba mimi sitayarejea tena yale nilokukosea. Na unamuomba Mwenyezi Mungu akupe kinga na nguvu na ili uweze na msaada mkubwa kutoka kwake, ili uweze kufanikisha yale ambayo uliyoyakusudia kuyafanya. Lakini sharti ya nne, Al-Imamu Nawawi anasema in kanat yataallaqu bihuquqi al-adami, ikiwa haya mambo matatu ni makosa baina al-abdi wa maulahu, kati ya mja na Mola wake. Lakini hili la nne, in kanat yataallaqu bihuquqi al-adami, ikiwa mmekosana wewe na mwenzio, hapa Mungu haingilii, isipokuwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakiane msamaha.
Uende ukamuombe msamaha, kamuombe radhi, bwana wewe, mimi nimekukosea kadha kadha kadha, naomba radhi kwako wewe bwana, nisamehe. Na ndo uungwana ulivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatizama yule mja ataipokea vipi. Ikiwa ataweka masharti ambayo kwamba hayawezekani wewe kuyatimiza, basi tunarudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Qul, sema ya Muhammad, waambie umma wako asrafu qul ya ibadi alladhina asrafu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, waambie umma wako na waja wangu, waambie wale ambao asrafu ala anfusihim, wale walizofanyia israfu, fujo nafsi zao wakaziharibu kwa makosa mbalimbali. La taqnatu min rahmatillah, basi wasikate tamaa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwenzio yule umemkosea, umemfata, umemwomba radhi, kakataa, we rudi kwa Mungu. Hapa Mungu anatoa ofa, asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Hakuna kosa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi. Tena innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, huwa al-ghafuru rahim, ni mwingi wa kusamehe, tena arrahim, mwenye kurehemu. Ndugu zangu katika iman, kauli ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii kuleta istighfar, basi aliwahusia sana wakina mama, akasema ya ma'shara nisa, enyi wanawake. Na leo wamo humu wakina mama na mnanisikia, kamateni maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakupeni faida nyinyi na wakina baba, hali kadhalika vile vile yanawahusu. Anasema ya ma'shara nisa, enyi wanawake nyinyi, tasaddaqna, toeni sana sadaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawasisitiza wakina mama watoe sana nini? Sadaqa. Kwa sababu gani? Mtume anasema inni raaitukunna aktharu ahli nar, mimi nimewaoneni nyinyi wengi kabisa katika moto wa Jahannam. Faliaudhu billah, Mwenyezi Mungu awalinde wakina mama wetu hawa, wazee wetu wa kike hawa inshallah, na sisi Mwenyezi Mungu vile vile atulinde na moto huu inshallah. Inni raaitukunna aktharu ahli nar, nimewaona wengi katika moto. Fa akthirna billani wa takfurna alashira. Kwa sababu gani? Mwanamke mmoja aliuliza, akamuuliza Mtume, kwa nini sisi umetuona wengi motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tukthirna laana, nyinyi mna makosa makubwa mawili. Kwanza, nyinyi mna laani sana, jambo si jambo utalaani, utamlani mwanao, utamlani mumeo, utalaani familia. Kosa si kosa, we una laani tu. Sasa zile laana zinakwenda zinazunguka. Lakini jambo la pili alilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakfurna al-ashira, na mnakanusha neema za waume zenu, yani yale wanayokupeni waume zenu, kile walichojalia kukupeni nyinyi mnakuwa mnakipuuza. Mara nyingi sana mnakuwa mnapuuza. Unaona kila unachopewa wewe hakitoshi, kila unachopewa wewe hakifai. Kwa hiyo kwa hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa alaikunna bil istighfar, basi ni juu yenu nyinyi kuleta istighfari kwa wingi sana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika haya tuliyosema tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على شر.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Faqad qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-azim. Ikhwata al-iman, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mwezi 17 Ramadhani mwaka wa pili Hijiria, sawa na Machi 624 AD, vilipiganwa vita vya Badri. Ikhwata al-iman, vita vya Badri vilipiganwa katika kijiji ambacho kwamba kipo nje ya Madina kiasi ya maili 80 kutoka mji wa Madina mpaka katika kijiji hiko cha Badri. Kwa nini Waislamu walipambana na makafiri? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuihami dini yake na kuwaika sawa waumini, kwa kauli ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba zake, sasa imeteremka amri, tupambane nao hawa. Vita hivi vya Badri Waislamu walikuwa ni wachache sana, walikuwa kiasi ya 313 na makafiri walikuwa 1000 na ushei. Katika uwanja ule wa vita, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaonyesha maswahaba kwamba huu ndio uwanja utakaopigana vita hivi vya Badri, na akawaonyesha maeneo, akawaambia hadha masra'u Abu Jahli, hapa eneo hili hapa atakufa Abu Jahl, ndipo atakapofia Abu Jahli. Wa hadha Utba bin Rabi'a, na hapa atakufa Utba bin Rabi'a. Wa hadha Shuaiba, wa hadha Umayya bin Khalaf, na hapa atakufa Umayya bin Khalaf. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaonyesha ile ramani ya vita itakavyokuwa, na wale wakubwa wa Maka, watukufu wa Maka watakapokufa, basi Sayyiduna Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu suila, aliulizwa ani taqwa, kuhusu uchamungu. Nini uchamungu? Uchamungu kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, nimekunusuruni nyinyi Waislamu katika vita vya Badri, wa antum adhilla, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wachache wadhaifu, hamna silaha zenu za kupigana, hazina viwango, lakini nyinyi mliweza kushinda kitu gani? Fattaqullaha, Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu aliulizwa, akasema, aliulizwa ani taqwa, kuhusu huu ucha Mungu ni nini? Faqala, akasema ucha Mungu, attaqwa hiya alkhawfu min aljalil, kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo sisi Waislamu baada ya kupewa taarifa hizi na Mtume tukapambane nao, tumekubali kwa ajili ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, ucha Mungu wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani hii iliyoteremshwa hii, si kuisoma tu. Watu wakakaa wakagawana juzuu, wewe soma kul huwallahu 7, wewe Yasini 15, wewe sijui soma Alam Nashraha 70. Sio hivi tu iishiwe kusomwa. Wal amalu bitanzil, Kuifanyia kazi hii Qur'ani. Sasa hapa tunaifanyia kazi. Mungu kishatoa amri tupambane nao hawa hawa, sisi hatuwaachi. Lakini jambo la tatu walilosema Sayyidina Ali kuhusu takwa, akasema walqanaatu bilqalil, na kutosheka na kile ulichokuwa nacho kidogo. Mtume swalla sallam akasema undhuru ila man huwa dunakum, mtizame yule aliyokuwa chini yako kihali. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala usimtizame yule aliyokuwa chini yako. Usimtizame aliyokuwa chini yako, aliyokuwa juu yako. Mtizame aliyokuwa chini yako, usimtizame aliyokuwa juu yako. Lakini jambo la mwisho, wal istidadu liyaumi rahim, na kujiandaa na siku ya malipo, siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Maneno haya baada ya kuyasema Sayyidina Ali bin Abi Talib, wale maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakapata nguvu, wakaweza kupambana katika uwanja wa vita, na yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hapa atakuwa fulani, hapa atakufa Abu Jeheli, hapa Umayya, hapa kadha kadha, yametokea vile vile kwa iman na kwa vile walipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hao, tuwe wenye kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الرحمة، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة. رضى اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيته منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضى اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار والرئيس جمهورية تنزانيا، ووفقهما من العدل وجنبهما الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام، والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم. Naam, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho tumekizungumzia leo kutokana na mnasaba wa jambo lililokuwepo sasa hivi mbele yetu. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawika katika makumi matatu. Kumi la kwanza la rehma, la pili tulokuwa nalo hivi sasa hivi leo mwezi 16 ni la maghfira, na la tatu la utqu minan nar. Kwa vile tuko kwenye maghfira, tumeona tuyazungumzie maghfira kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lazimahu alistighfar, mwenye kujilazimisha kuleta istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mungu anamfanyia wepesi katika yale yanamtanzatanza, wa min kulli dhiqin makhraja, na dhiki anamuondoshea, warzaqahu min haythu la yahtasib, kisha anamfanyia riziki iliyokuwa nyepesi bila ya hisabu inshallah.
Naam.
Kwa hiyo tumeona bora tuizungumzie istighfar kutokana na mnasaba wa tukio lilokuwepo, wajibu.
Wajibu wa mwanadamu yani kuweza kuleta istighfar.
Naam.
Asante. Lolote lile basi kwa sasa la kuweza la kumalizia.
La kumalizia kwamba tujitahidi sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tujitahidi sana kuleta istighfari kwa sababu tunamkosea sana Mola wetu, na Mola wetu yeye ni Ghafurur Rahim, mwingi wa kusamehe, na watu wasikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu, wala mtu asije akaona kwamba labda akafanya makosa hayawezi kusameheka, anatakiwa arudi kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe na tena mwenye kurehemu.
Allahu waliyu tawfiq inshallah.
Sheikh wetu Sheikh Salum Mardhia, mkurugenzi wetu, una neno moja mawili la kumwambia?
Naam, Sheikh Salim Mardhia, neno nilokuwa nalo kwanza namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pamoja na kampuni yake, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na ampe afya njema, aweze kulitangaza jambo letu hili na aweze kupata mafanikio zaidi na zaidi, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa imani yeye pamoja na ahali zake na watu wake waliomzunguka inshallah.
Naam. Na sio kushindana naye.
Na si wa kushindana naye Sheikh Mardhia, si wa kushindana naye.
Asante.
Allahu waliyu tawfiq inshallah.
Asante sana. Shukran. Ewana wa anta kadhalika.
Jazakallahu khair inshallah.
Naam, mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hivi ndivyo ambavyo tunafikia mwisho siku ya leo ambapo tulikuwepo hapa Masjidi Fatima binti Mardis iliyopo Kilimani, Zanzibar, Tanzania. Na kama hutuba ulivyoisikia imezungumzia kuhusiana na istighfar, wajibu wa mwanadamu kwa ajili ya kuleta istighfar. Nisizungumze mengi, bila shaka tayari umekwisha yasikia. Hatuna la ziada, tukiwa katika kumi la tatu la pili ili la maghfira ambalo Ramadhani tena tunaigawa inakwenda zake Ramadhani. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibartv. Sasa na DOP Director Photography Kahale. Asante kwa mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, lakini tukiwa tumeambatana na ndugu yetu Bwana Luqman Atik Fanani, naye tunashukuru sana. Lakini khatibu wetu wa siku ya leo Sheikh Abdurrahman Sharif, asante sana. Mimi ni Watamaaman. Basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullah khair. Shukran, ahsantum wa maajurin.